Alhamdulillahi alladhi amhala ala man asa wa idha sa'alahu a'ta hajaba al-lawahidha a'yun fi dunya fala 'aynu tara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia kuja kutekeleza moja kati ya amri zake, Mola ambaye kwamba ametuafikia kututoa Ijumaa iliyopita na kutufikisha Ijumaa hii, ni neema kubwa, lazima useme alhamdulillah. Kadhalik tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba za batin na za dhahir, neema zilizofichika na neema zilizo wazi. Vile vile tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema kubwa, neema ya Uislamu, na kutujalia ni katika wafasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu katika mwezi wa Safar mwaka wa 1446, ikiwa tumebakisha Ijumaa moja tuingie katika mwezi wa Rabiul Awwal ama mwezi wa fungo sita. Kwa hivyo ni lazima uelewe tumebakisha Ijumaa moja kuingia Rabiul Awwal. Na Ijumaa hii insha Allah, kwa yale ambayo kwamba Mola atatuafikia kuyazungumza, tutazungumzia maisha ya akhira. Baada ya kuzungumzia maisha ya duniani, tukazungumzia maisha ya kaburini. Leo insha Allah tutaongelea maisha ya akhira. Miongoni mwa iman ya Muislamu ama miongoni mwa nguzo za iman, antu'mina billah, kwanza wewe umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, uamini malaika wake, wa kutubihi, uamini vitabu vya Mola ambavyo kwamba amewateremshia mitume wao, wa rusulihi, na uamini mitume 25 ambayo kwamba maarufu waliotajwa ndani ya Qur'an. Kisha Mola Mtume akasema kwenye hadith ya iman, wal yaumil akhir, na wewe lazima uamini siku ya mwisho, siku ya kiyama, siku ya mahshar. Imani yako kutimia ni uamini kuna maisha baada ya kaburini, uamini utafufuliwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo basi, lazima haya maisha hatuwezi kuyaamini bila kuyaeleza. Ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuambia maswahaba, kila mnachokifanya hapa duniani mtalipwa kesho akhira, mtalipwa kesho siku ya kiyama, mtalipwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule nako kuna maisha yake, lakini maisha yake kidogo yana ahawal, maisha yake kidogo yana vitisho kwa wale ambayo kwamba si wacha Mungu.
Na kidogo pia maisha mepesi na ni raha kwa wale ambao kwamba waliokuwa wacha Mungu. Na ukitizama ndani ya Qur'an, Mola anapoyaongelea maisha ya akhira si kama vile anaongelea maisha ya dunia wala maisha ya kaburi. Sura nyingi zimekuja ndani ya Qur'an, Mola huzungumza na aya nzito, maneno mazito, ili wewe mwanadamu ufungue masikio yako uelewe kuwa haya maisha si maisha ya mchezo. Saa zingine unamuhusia mtoto, soma mwanangu, soma, baada ya miaka 5 kuna maisha. Na vile vile Mtume Muhammad alikuwa akituambia, jamani, fanyeni mtakavyofanya, baada ya kaburini kuna maisha. Lazima niwaambie, ndo hadithi nyingi zimekuja. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa amepanda mimbar anazungumzia maisha ya akhira, tunaambiwa alikuwa ni mkali, macho yake yanageuka kuwa mekundu, mishipa yake inasimama, kwa sababu anaongelea na anazungumzia habari ambazo ni nzito. Hadithi nyingi zimekuja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akieleza maisha ya akhira, si maisha ya kuchekeshana, si maisha ya kukaa kupumbazana, la, ni maisha ambayo kwamba yafaa uyachukulie serious na utakuja kuishi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasturu an-nas ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mola anazungumzia maisha haya akianza na sura hii ndogo kabisa. Mwanadamu kwa kuwa hajayazoea kwa vitisho vyake, kwa sababu jua tumelizoea linatoka east kuelekea west, siku hiyo jua litatoka west kuelekea sehemu za east. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atajiuliza kuna nini? Ardhi itatoa kila kitu ambacho kwamba kiko ndani, kila kitu ambacho kwamba kiko ndani ya ardhi kitatoka kiwe juu. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atajiuliza mambo gani haya hatujazoea kuyaona, lakini ndo maisha ya akhira yako namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kwenye sura nyingine, idha shamsu kuwirat, jua pindi litakapokunjwa. Leo twaliona masha Allah linatoa mwangaza, lakini litakuja kukunjwa lile jua kama lile. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema Allah subhanahu wa ta'ala atazikunja mbingu saba. Hizo mbingu saba atazikunja, atazondosha ardhi saba. Hebu fikiria ni maisha aina gani leo tuishi kwenye ardhi, itakuwa kata hakuna tena ardhi. Watu wanaishi kwenye ardhi ya chuma, ardhi ambayo kwamba ni shaba. Sasa hapo ni kila moja kulingana na amali yake, lakini tuelewe yako na maisha haya yatafika na tutaishi ndani yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye kuwaeleza maswahaba kuhusiana na kiyama, wallahi kina maisha marefu. Siku moja ya kiyama, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema nisfu yaumil qiyama, nusu ya siku ya kiyama, 50,000 sanatin, ni miaka 50,000. Nusu siku ya siku ya kiyama, nusu yake ni miaka ya duniani miaka 50,000. Bimaana ukiishi siku nzima, changanya miaka 50,000 ongeza 50,000, ndio utapata siku nzima siku ya kiyama. Ukishapima muda huu sasa, Mola anasema watu watasimama mbele yake tukishatoka makaburini, na hali nayo ndo hiyo, jua liko karibu.
Watu watasimama 40, na haikuelezwa ni siku 40, haikuelezwa ni miaka 40, haikueleza ni muda kiasi gani. Sasa je, tuseme tutakaa miaka 40,000? Piga hesabu yako, nusu siku ya siku ya Kiyama ni 50,000 sana, miaka 50,000. Je, ikiwa tutakaa miaka 40,000 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, piga ni miaka mingapi ya hapa duniani? Ndio utajua maisha ya kule hayako sawa na hapa. Baada ya hapo, hilo la kwanza, muda wake ni mrefu. Jambo la pili, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema watu watafufuliwa hali ya kuwa wako uchi. Leo mashallah twajistiri, kila mmoja anatembea barabarani anavyotaka, ana nguo yake mwilini. Siku ya Kiyama utakapotoka kwenye kaburini utakuwa hujavaa, utakuwa uchi. Maneno haya Mtume anayazungumza na Aisha mke wake anamsikia, anamwambia ya Rasulullah, hali itakuwa namna gani? Tutakuwa vipi uchi? Si watu wataanza kuchunguliana Mtume? Watu watakaa kila mmoja amshughulie mwenzake. Mtume anamwambia nana Aisha, al-amru yawma idhin ashad, jambo siku hiyo litakuwa ni kubwa, hakuna mtu atakashughulikie mwenzake. Kwa sababu gani? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. Kila mmoja atakuwa na jambo la mshughulisha, kila mmoja atakuwa anawaza nafsi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo majibu ya Mtume kumwambia nana Aisha, hakuna atakayepoteza wakati wake eti wamchungulia mwenzake. Hilo ni jambo la pili, tutafufuliwa tukiwa uchi. Jambo la tatu, siku ya Kiyama na maisha yake ni siku ambayo kwamba Mola Jalla Jalalu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekasirika, na hajawahi kukasirika na hatowahi kukasirika baada hiyo siku ya Kiyama. Yani baada ya hapo hatowahi tena kukasirika namna atakavyokuwa amekasirika siku hiyo. Hilo ni jambo la tatu, Mola atakuwa amekasirika na hajawahi kukasirika kama siku hiyo namna atakavyokuwa amekasirika, na wala hatowahi kukasirika baada ya hapo. Hebu tutizame, tuko mbele ya Allah, huna pa kukimbilia, huna pa kwenda, ulimwengu ushafutwa. Sasa ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola naye amekasirika, hataki kutusemesha. Hiyo ndo jambo la tatu liko kwenye maisha ya akhira, Mola atakuwa amekasirika. Jambo la nne, sisi tutasimama huku tukilalamika, jua liko karibu, twachomeka, bali wengine tukisema ya Rabbi atufanyie hisabu, mwenye kuingia motoni aingie motoni na mwenye kuingia peponi aingie peponi, kwa sababu kiyama ni adhabu tosha, ile kisimamo tu. Wewe leo tu imamu aingie kiblani salatul jumaa asome suratul Kahfi yote, utasikia maamuma atakavyolalamika, sura yote bana, ametusimamisha sana. Siku ya kiyama huna kumlalamikia ndugu yangu, wallahi utasimama na ambaye kwamba wafomlilie Mola, na Mola naye amekasirika, hataki kusema na yoyote Jalla Jalalu. Binadamu watakusanyana hapo, ndugu yangu, hutojua maskini alikuwa ni nani, hutojua fukara alikuwa ni nani, hutojua mwenye nasaba ya juu alikuwa ni nani, hutojua tajiri alikuwa ni nani. Sote tutakuwa ni khashiina, ni wadhalilifu mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakusanyana tuanze kuambiana, jamani, hali imekuwa mbaya, twende kwa baba yetu Adam alayhi salam. Huyu ni kiumbe cha kwanza ambaye kwamba aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzungumze na yeye, basi Mola atoe zile hasira tuhukumu. Watu wataenda kwa Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam atawaambia siwezi kusimama mbele ya Mola wangu, na amekasirika.
Na hajawahi kukasirika namna alivyokasirika leo. Na mimi alinikataza kukurubia mti wakati niko peponi nikakaribia. Siwezi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha yatakuwa hivyo. Watu watarudi wasimame 40. Wataenda kwa Nabii Allah Nuh wamlalamikie, wewe ni Abul Bashar Thani, wewe ni baba yetu wa pili, nendo katakia shifaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Nuh atuambia siwezi, mimi niliwaangamiza watu wangu, nikaombea dua, nikawaapiza, siwezi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama mitumi wanaogopa kusimama mbele ya Allah. Kaifi mimi na wewe tuliojaza madhambi ya wazi na madhambi yaliyofichika. Watu wataondoka wataenda kwa Sayyiduna Ibrahim, watamlalamikia Sayyidina Ibrahim, wewe ni rafiki yake Allah, wewe ni kipenzi chake, basi tutakia shifa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola asa akatuhurumia tukaondoka sehemu kama hii. Ibrahimu atamwambia siwezi. Wallahi wataenda na maisha yatakuwa hivyo, na siku ndo za songa mpaka watafika kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Mwambie wewe ni roho ya Mola, wewe ni kilma cha Allah, tutakie shifa. Nabii Allah Isa atawaambia nina haya, naogopa kusimama mbele ya Allah. Watu waliniita Mungu, watu wakanita mwana wa Mungu, leo nitasimama vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala niwatakie shifa? Siwezi. Na Mola amekasirika siku ya leo, endeni kwa asiyekuwa mimi. Na maisha yatakuwa namna hiyo mpaka mwisho. Watu watakaa hawana budi waelekee kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye ndo hamilul liwa'il hamdi, huyu ndo mbebaji wa bendera ya siku ya Kiyama. Watu watakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wamshtakie, wamwelezee hali ambayo kwamba wanayopitia. Leo twashtakiana hali za dunia, mambo yamepanda, twafanya maandamano, na kiyama watu watakapofanya hivyo hakuna wa kuwatetea, bali watakapoenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atawaambia ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe, kwa kuwatetea. Ndo hadithi kaja nzima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza ana awwalu, ana sayyidu waladi Adama wala fakhar, mimi ndo bwana wa watoto wa Nabii Allah Adamu wote na sijifakhiri, hiyo Mungu amenipa. Wa ana awwal man tanshaqa ardhu anhu wala fakhar, na mimi ndo wa kwanza atakayetoka kaburini na wala sijifakhiri. Wa ana awwalu shafi'i wa awwal mushaffa'in wala fakhar, na mimi ndo wa kwanza atakayetetea watu na wala sijifakhiri. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni jambo la nne lielewe, litakuwa kwenye maisha ya akhira, watu watasimama na Allah atakuwa amekasirika. Jambo la tano ambayo kwamba liko kwenye maisha ya akhira ni kila mtu mwenye dhambi lake na kila mtu mwenye amali yake, namna atakavyofufuliwa. Leo masha Allah twajipamba sura zetu, ukajichana, ukavaa vizuri, lakini siku ya Kiyama uhakika wa maisha ya akhira, Mtume alitaja moja baada ya moja. Wale wenye kuswali swala tano duniani, lilmusallina nurun fi yaumi zihami walahum sururu ma fil anami, wale wenye kutekeleza swala tano bila kulazimishwa, labda wengine kusema acha tumalizane deni na Allah. Wewe una deni na Allah? Wewe mwenye kuswali una deni na Allah? Watu wenye kuswali swala ikawa ibada ya swala ndo maisha yao na ndo raha yao, watafufuliwa mbele ya Allah wakiwa na nuru, wakiwa wanamwangaza, wakiwa wananawirika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kuswali. Mtume akasema watafufuliwa wale waliokuwa wakifanya adhana, almuadhinun, msikitini twasikia adhana hizo, watafufuliwa ni atwal a'naqa nnas, Ndo watu wenye mashingo marefu siku ya Kiyama, hao nao watafuliwa namna hii. Ama walaji riba, michezo ya beti, si wapata pesa hata bila kuzifanyia kazi. Mtume akasema hawa watafufuliwa kwa riwaya mbili, watafufuliwa ni wenda wazimu wanaogogota matumbo yao, ama watafufuliwa wako sawa sawa, lakini matumbo yao hawawezi kuyaburuta kwa sababu ya kukula riba. Na wewe ukiwa unakula riba, hali yako, maisha yako siku ya Kiyama yatakuwa hii. Ama wenye kusengenya, mashaallah, ikifika habari ya kusengenya imekuwa kama ni sifa kwetu sisi, hata misikitini twakaa tukavikao tukasengenya wenzetu. Na wewe maisha yako siku ya Kiyama utafufuliwa hali ya kuwa una nyama mbovu yenye kunuka iliyooza unakula, ndio yatakuwa maisha yako. Njoo upande wa wazinifu, we maisha yako ni zani ama zania, umeamua kuzini, maisha yako siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa na uchi kwenye uso wako, na kila mmoja akishuhudia wewe ulikuwa mzinifu. Waliaudhu billahi min dhalik. Ni hali itakuwa mbaya, hali itakuwa mbaya. Mola anatuambia ndani ya Quran, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasr. Endeni kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyakanusha. Kuna watu mpaka sasa hivi ukiwaambia bana kuna akhera, mimi nishakufa, nishaoza, ati kuna akhera. Kuna bwana mmoja mbedui alikuja na mfupa uliooza, akamletea Mtume Muhammad, akamwambia Muhammad, una habari unazotuambia ati watu watafuliwa, hebu niambie huu mfupa huu umeoza, umemalizika, utafufuliwa namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akamwambia Mtume Muhammad, mwambie qul yuhiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mtume Muhammad mwambie huyo bwana atakayeisha mfupa huyo ni yule ambaye kwamba aliyeuanzisha mara ya kwanza. Mara ya kwanza ulikuwa hakuna, maadamu huko yule aliyeuanzisha basi atafanyaje? Ataufufua tena. Ndugu yangu Muislamu, siku ya akhira iko na maisha ya akhira yako na ni ya uhakika. Akhira kwa nini imewekwa? Uweze ukajiuliza kwa nini maisha ya akhira yamewekwa? Si tungekufa tu yakamalizika? Ushaishi duniani miaka 60, miaka 70, umekufa, habari ziishie hapo? La. Hapa duniani kuna watu wanadhulumu wenzao. Hapa duniani kuna watu wanafanya ibada kwa ajili ya Allah. Sasa akhira Mungu ameiweka kwa sababu ya kuwalipa waliofanya vizuri na kwa sababu ya kuwalipa waliofanya vibaya. Ndo madhumuni ya maisha ya akhira. Ndo pale Mungu akaweka zawadi mbili kwa aliyefanya vizuri akafanya vyema, ana jannatul firdausi abadal abad, milele na milele atakuwa na starehe. Yule aliyefanya vibaya naye amewekewa moto wa jahannam, ataadhibiwa adhabu fauqa aladhab mpaka mwisho, mpaka mwisho, ambayo kwamba haina mwisho wake. Madhumuni ya akhira, ili wewe fungua masikio, haya maisha utakuwa katika gurupu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ikitoka kwa Abi Huraira, anasema la tuaddunna huquqa ila ahliha, wallahi siku hiyo mutarudisha haki kwa wenyewe. Ikiwa hapo umemdhulumu mwenzako, siku hiyo mtakutana, lazima kila moja apewe haki yake. Mtume akataja neno la mwisho ambalo kwamba wewe huwezi hata kufikiria, akasema hatta ashati, mpaka yule mbuzi ambaye kwamba jarhai, hana pembe, alimgonga mbuzi ambaye kwamba yule mbuzi mwenye pembe alimgonga mbuzi ambaye kwamba hana pembe duniani. Siku ya Kiyama yule atapewa pembe ili amlipize mwenzake. Kefu mimi na wewe ambaye kwamba wenye hisabu, mimi na wewe wenye akili na hisabu, Je, kurudisha haki itakuwa ni maisha gani hayo? Wewe kufikirie, mimi hapa duniani lau sasa nitasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada ninazozifanya kuna ibada nitabaki nayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba kupitia hii hadithi, je, mwamjua muflis? Mwamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba kwa kuwa fikra yao ilikuwa chini kuliko ya Mtume Muhammad, wakamwambia ya Rasulullah, muflis ni yule ambaye kwamba hana dirham, hamiliki dunia, hana starehe, hana pakulala, huyo ndo muflis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, muflis yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama ameswali, ameenda haji, amefunga Ramadhan, ametoa zaka, lakini akifika mbele ya Allah shatama hadha, amemtukana huyu, itabidi swala zake zichukuliwe apewe yula ambaye kwamba aliyemtukana. Wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, itabidi ichukuliwe swala zake ama mali zake zingine apewe huyu. Mwisho yule mtu atakuwa hana ibada nyingine kabisa, amebakisha madhambi na bado wenye kumdai wako. Je, Mola atafanyaje? Itabidi yachukuliwe madhambi ya wale watu wengine apewe yeye. Huyo ndo muflis, na ndo maisha ya akhira. Uyaandae maisha yako ya akhira, watakana uwe katika watu aina gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema mwanadamu yoyote siku ya akhira kuna sehemu tatu hatokumbuka mtu yoyote ila atakumbuka nafsi yake. Hapa leo mashaallah, kile ukikuwa kifikiria watoto wangu, kile ukikuwa kifikiria ndugu zangu, kile ukikuwa kifikiria wazee wangu, siku ya kiyama hutokumbuka yoyote. Kuna sehemu tatu utakuwa wakumbuka nafsi yako. Sehemu ya kwanza, tushasimama mbele ya Allah, kuna zile suhuf, karatasi ambazo kwamba tuandikiwa amali zetu. Hizo suhuf ndo utapewa ujisomee maisha yako namna ulivyoishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani Suratul Isra, kila mmoja atakapopewa karatasi yake ataambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma karatasi yako, soma kitabu chako, wewe mwenyewe ndio utajipima, mimi ni wa motoni ama ni wa peponi. Sasa zile karatasi kabla hatujapewa zitafanywa kurushwa, na hapa kila mmoja ajipime. Mola Subhanahu wa Ta'ala atazifanya kufanyaje? Kuzirusha. Hii ndo sehemu ya kwanza, binadamu hatokumbuka yoyote, atakuwa atakumbuka nafsi yake, kwa sababu zile karatasi zikirushwa, yule mwema automatically bila kulazimisha mkono, automatically mkono wake utainuka achukue kitabu chake na mkono wa kulia. Waweza ukasema nitatumia ujanja nilazimisha. Hakuna cha ujanja. Zile amali njema ulizokuwa nazo zitakupelekea tu mkono wa kulia utainua na utachukua karatasi yako. Na Allah anatuambia fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye kwamba atakayepokea kitabu chake na mkono wa kulia. Yani ukakipokea mkono wa kulia, wewe utakuwa umemaliza maisha ya akhera, utaingia peponi na starehe utastarehe aina mbalimbali. Sasa kuna wengine, Mungu asitujalie kupokea vitabu vyetu na mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, wengine watapokea kwa mkono wa kushoto, wengine watageuka haswa, yani atapokea kitabu chake mgongoni, waraa dhahari, nyuma ya mgongo. Hiyo ni ishara mbaya. Ni tujitahidini, ikifika taimu hiyo, ukikumbuka nafsi yako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie upokee kitabu chako na mkono wa kulia. Ndio Suratul Kahfi ukiisoma, mwanadamu atakapokuwa amemalizwa kupewa karatasi yake akajisomea, atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Mungu wa ma rabbuka bidhallamin lilabid.
We mwenyewe utashangaa, hata hichi ambacho kwamba nilikifanya hakuna anayeniona, pia nacho kimeandikwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata kama ni wizani, tembe ya sukari ya shari utaiona, tembe ya sukari ya kheri utaiona, kwa sababu wama rabbuka bidhallami lilabid, Mungu si mwenye kudhulumu waja siku ya akhira. Hiyo ni sehemu ya kwanza, binadamu atakumbuka nafsi yake. Ama sehemu ya pili ni pale mwanadamu atakapokuwa amewekwa amali zake juu ya mizani. Zile amali zote zimechukuliwa zinawekwa juu ya mizani, Mungu anakuhisabu. Na hadithi imekuja kutoka kwa Imam Ahmad, kullu man husiba udhiba, yoyote atakayehesabiwa na Allah ataadhibiwa. Yani wewe Mungu atakapokusimamisha anze kukuhesabu lazima utaadhibiwa. Hii hadithi ilipotoka na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini tena? Na Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yule atakayepewa kitabu na mkono wa kulia atahesabiwa hisabu nyepesi. Na huku Mtume anasema kila atakayehesabiwa ataadhibiwa. Ni vipi? Mtume akamwambia fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ni hisabu ya ishara. Kuna watu wataingia peponi kwa hisabu ya ishara, wewe ni wa peponi, wewe ni wa peponi, wewe ni wa peponi, bila kuhesabiwa. Tumuombe Allah atujalie katika hao. Ama yule ambaye kwamba ataambiwa leta swala zako za mwaka fulani, leta swala zako za mwaka fulani, kullu man husiba udhiba, kila atakayehesabiwa ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo binadamu pia atakumbuka nafsi yake, ya Rabb, jalia amali zangu njema ziwe zitazidi kuliko hizi mbaya. Sehemu ya mwisho binadamu atakumbuka nafsi yake ni sehemu ya sirat. Sirat ni njia ya kuelekea peponi, ni nyembamba kama unywele wako mmoja. Njia ya kwenda peponi ni nyembamba kama unywele wako. Alafu Mtume anasema inakata zaidi ya kijembe. Tutapita vipi? Tutapita biqadri a'malina, tutapita kulingana na amali zetu. Ndio Mtume akasema kuna watu watapita kama stima, kalbarq. Watakapoingia peponi watauliza malaika, duniani tuliambiwa sirati, mbona hatujaiona? Wataambiwa mshaipita nyinyi sirati. Bimaana watapita kalbarq. Wengine watapita kwa mwendo wa farasi, wengine watapita kwa mwendo wa kawaida, na huku inakukata. Bimaana peponi utaingia ukiwa unatahirishwa. Nimalize, maisha yatakuwa hivyo kwa waovu, maisha yatakuwa hivyo kwa wema, maisha yatakuwa ni hivyo. Kuna watu wataonekaniwa wanatumia vichwa kutembea, si tutatumia miguu. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa wanatumia vichwa, na ndo hali ya akhira, kwa sababu Mola amezungumzia Kiyama kwa maneno mazito. Alqari'a malqari'a sala sailun bi'adhabin waqi'. Hizi zote ni habari za Kiyama. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya, mpaka mwisho. Mola anaeleza maisha ya akhira, na lazima sisi tuelezane. Mtume alikuwa akieleza maisha ya akhira, anabadilika uso, anakuwa mwekundu, maswahaba wanashangaa, hii hali ya kiyama itakuwa namna gani? Mimi na wewe tumejiandaa vipi na maisha yetu ya akhira? Mimi na wewe tuko tayari kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhesabiwa? Tumuombe Allah ajalie hesabu yetu hesabu nyepesi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu tuliokosana. Mola tujalie suluhisho kabla tujaondoka hapa duniani, na tujalie maisha ya akhira yawe ni maisha mema kwetu sisi, tuwe katika wale ambao kwamba aliwaambia inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.